Hii ni PPTV.
Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda ameyasema hayo wakati wa kilele cha maadhimisho ya Siku ya Wanawake kimkoa yaliyofanyika kata ya Dutwa wilayani Bariadi.
Mkoa wetu wa Simiyu unaendelea vizuri katika kupinga kwa nguvu zetu zote ukatili wa kijinsia katika nafasi mbalimbali, na hasa hasa kuhakikisha wanawake wanaendelea kuishi katika mazingira salama. Tutumie kauli mbiu hii kuwawezesha wanawake kiuchumi katika mkoa wetu, lakini pia kujiunga katika vikundi mbalimbali. Na leo hii ninapozungumza, tuna jumla ya wanawake zaidi ya 1527 waliojiunga katika vikundi 840 katika mkoa wangu, na hivyo vikundi vyote tayari vimeanza kupata mikopo ya asilimia 10 kutoka katika halmashauri zote sita.
Katibu wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali na Afya TUGHE mkoa wa Simiyu Catherine Nyingi amesema kuanzishwa kwa kitengo maalum cha kupinga ukatili mahala pa kazi kumepunguza matukio hayo.
Siku hii ya wanawake leo, kwanza niseme tunayo furaha kubwa, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya leo. Lakini kama chama cha wafanyakazi TUGHE tumeazimisha hii siku ya leo, lakini tumekuwa na kawaida ya kuazimisha kila mwaka. Kwa leo tumetembelea hospitali ya wilaya ya Bariadi Dutwa, na tumepeleka msaada wa mashuka 84 pamoja na tumetembelea magereza ya Bariadi vijijini, lakini pia tumetembelea shule ya wasichana tukatoa msaada wenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 2. Vile vile sisi kama wanawake wa mkoa wa Simiyu tumekuwa tukiungana kwa pamoja kupinga ukatili dhidi ya wanawake mahala pa kazi. Ndio maana tukaanzisha vitengo maalum vya wanawake, tukaanzisha vitengo vya vijana, lakini vitengo vya watu wenye ulemavu. Tunatoa wito wanawake mahala pa kazi wakiona kuna viashiria vya unyanyasaji au ukatili wa kijinsia wanaripoti kwenye chama cha wafanyakazi, kwa sababu chama tunayo jukumu la kuwasaidia watumishi wasinyanyasike mahala pa kazi.
Mwenyekiti wa kamati za wanawake TUGHE Elizabeth Nangali amesema wataendelea kutoa mchango wao katika sekta ya afya.
Lakini sambamba kabisa na juhudi zako mkuu wa mkoa na viongozi wako katika mkoa wa Simiyu, TUGHE ni chama cha wafanyakazi kinachojali maslahi ya watumishi, lakini hatujawekeza tu kwenye maslahi ya watumishi. Tumeangalia tuungane na serikali katika kuunga juhudi, lakini tumejikita sana katika sekta za afya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba nikukabidhi leo hii siku ya wanawake tarehe 8 mwezi wa 3 2024 mashuka 84 yenye thamani ya shilingi milioni 2. Solidarity! Tutaishia hapa. Tutatembelea gereza katika halmashauri ya mji. Tutawapelekea sabuni, mafuta, mboga za majani, nyama kidogo, ili na wenyewe wasijihisi kama wako pembeni na jamii tu.